Mwaka 2022 kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu aliyetufanya tuwe hai na aliyetuvusha tumeingia mwaka mwingine. Mimi ninaamini ya kwamba sijavuka kwa bahati wala sijavuka kwa sababu tu ni kawaida, ila naamini Mungu anaamini katika mimi anaweza akafanya mambo duniani. Lakini pia mimi ninaamini kuishi kwangu duniani au kupewa uhai ni kwa sababu kuna mambo yalifichika na watu hawayajui, ndio maana bado wana maswali kwenye maisha yao. Sababu maandiko yanasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Hivyo mimi ninaishi ili niufunue huo ukweli. Ninaishi ili watu ambao hawajawahi kujua ukweli waujue ukweli, na wakishaujua ukweli watoke kwenye utumwa wa kuutumikia uongo. Naongea kitu gani leo? Nataka nije nikwambie kwamba hakuna unabii unaotabiriwa wewe ambao umepita unabii ambao Biblia ilikutabiria. Hakuna unabii ambao unatabiriwa na nabii yeyote na mchungaji yeyote na kuhani yeyote, aitwe nabii mkuu, aitwe mchungaji, aitwe askofu, aitwe yeye ni kuhani wa Bwana, aseme anashinda madhabahuni siku zote. Hakuna unabii ambao wewe unatabiriwa unaozidi au kupita unabii ambao Biblia hii tunayosoma ilikutabiria na ilitaka wewe uwe. Naongea kitu gani? Biblia hii ndio iliyoandikwa kwamba wewe Mungu alikuumba mwanadamu kwa mfano wake. Sikia, nikusomee hiyo ili kwamba ujiulize kuna unabii unatabiriwa unafanana na huu. Katika Mwanzo 1:26 Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano sio tu sura, bali pia wakatawale, sio wakamiliki. Wakatawale. Kuna tofauti kati ya kutawala na kumiliki. Kutawala unaweza ukakiamuru kile kitu, fanya hivi na kinafanya. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Huyu ndio Mungu alikuwa anakaa kikao kumuumba mwanadamu wa aina hii. Hebu jiulize, mimi na wewe, yani unabii wote ambao umeshawahi kutabiriwa utakuwa na magari, unaendana na unabii wa wewe kuwa sawa na Mungu? Unaendana? Kama hiyo haitoshi, basi katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Hivi kuna unabii gani unatabiriwa unaendana na wewe kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani? Kuna unabii gani wewe unatabiriwa unaendana na wewe kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani? Kwa sababu kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani ndio sawa na kusema wewe kuwa na namna ambayo unaamuru mambo duniani, na yale mambo unavyoamuru dunia nzima inakufuata wewe. Unabii gani unaendana na unabii kama huu wa kwenye Biblia? Je, magari, majumba, watoto, utajiri, mali zinaendana na unabii kama huu? Najaribu kuongea haya kwa sababu nafahamu wako wanadamu ambao wanaishi kwa unabii.
Kiingia mwaka 2022 wanasubiri ule mwaka, wanausubiri wakiwa kanisani kwa nabii. Yaani kuusubiri mwaka kanisani ni jambo bora kuliko wanaosubiri wakiwa disco. Kwa hiyo kuusubiri mwaka ukiwa kanisani, hata kama ni kwa nabii muhuni, nabii muhuni anayepiga nabii ili akupige pesa, umefanya jambo jema, una unafuu kuliko aliyosubiri mwaka disco. Lakini jambo la pili ni kwamba mimi swali langu hapo nyuma ni kwamba je, unabii huo unabii uliotabiriwa utatimia? Kwa sababu mimi 2022 ikiisha, mimi nitakuja kukufuata tena na clip kama hii kukuuliza unabii uliotabiriwa mwaka unaanza umetimia? Kwa sababu watu ambao unabii unaweza ukatimia ni hawa walioandikiwa kwenye Kumbukumbu 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakaposikia maelekezo ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Watu ambao unabii utatimia kwao ni watu ambao wanasikia sauti ya Bwana Mungu wao na wanatunza na kufata maagizo ya Mungu, sio ya nabii. Sasa maagizo ya nabii anataka utoe 200,000, utoe 100,000. Maagizo ya Mungu ni kutembea kwenye njia zake, kuishi maisha ya usafi. Hapo unakuwa unaishi kwenye unabii ambao ni zaidi ya unabii wa nabii yoyote ambaye amekutabiria. Na mimi nataka usianze kuishi kwa nabii za kutabiriwa. Ishi kwa unabii ambao Biblia imekutabiria. Wewe Biblia imeshakutabiria wewe kuwa mzima, imekutabiria wewe kuwa na afya, imekutabiria wewe kustawi, imekutabiria wewe kuwa ni mtu ambaye unashangaza. Usiishi kwa nabii za kutabiriwa na manabii wa uhuni hawa. Ishi kwa unabii ambao Biblia imekutabiria. Ishi kwa unabii ambao Biblia imekutabiria. Huo unabii uko juu ya nabii zote. Na nabii kama kweli huyo nabii ni nabii wa Mungu, utabiri wowote atakao kutabiria uko ndani ya Biblia. Vinginevyo hao wengine ndugu, nikwambie ukweli, ukweli kabisa, ukweli kabisa. Alimadamu unatabiriwa mafanikio, yani unatabiriwa mafanikio ila hauambiwi njia ya kuendea, kwamba njia ya kuendea mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii, kutumia vichache, kusevu vingi. Kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa moyo, kutumia vichache, kusevu vingi. Hayo hauambiwi, ila unaambiwa huu ni mwaka wa kufanikiwa, huu ni mwaka wa kustawi. Mpendwa, hautaamini. Vyuma vitakukazia, hautaamini. Hautaamini. Nabii utakuwa unamwangalia kwa jicho la pembeni pembeni kwamba hivi unabii utatimia kweli? Na mimi nikwambie, alimadamu unatabiriwa vitu ambavyo kwanza sio mlengo wa Biblia, pili, kwanza sio mlengo wa Biblia, pili hauambiwi njia ya kuviendea. Kwa sababu hata ukiambiwa utafanikiwa, ni kweli Biblia ilitaka tustawi, ila kuna njia ya kuelekea kustawi ambayo ni kufanya kazi sana, kutumia vichache, kusevu vingi. Ndio njia ya kuelekea kustawi hiyo. Hiyo ndo principle, yani ndo principle. Hata wapagani wanastawi kwa njia hiyo, hawana principle nyingine. Ni kufanya kazi sana, kutumia vichache, kusevu vingi. Na hata Biblia iliandika Mungu anabariki kazi za watu wote, sio kukaa na kusubiri vitu vije. Hapa ninachojaribu kuongea ni kwamba wewe usiishi kwa utabiri uliotabiriwa. Yaani ishi kwa utabiri ambao Biblia ilikutabiria. Biblia ilikutabiria wewe mmoja kati ya watu wa maana sana duniani. Uwe mmoja kati ya watu wa kushangaza. Yaani ishi humo. Ishi ibada zako, maombi yako yawe ni kwamba mimi nilitakiwa niwe kiumbe wa ajabu sana duniani. E Bwana, nimekwama wapi? E Bwana, nimeshindwa wapi? Wapi nimetenda vibaya? Wapi sijawaza sawa sawa? Ishi humo. Biblia ikukutabiria uwe na magari, uwe na wachumba, uwe na watoto. Yesu ndo mfano aliyetoka mbinguni akaja duniani, anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mimi ni mfano wa wanadamu ninavyotakiwa kuishi. Tunasoma kwenye Biblia alikuwa na magari mangapi? Kuwa na magari sio dhambi.
Lakini tunasoma Yesu alikuwa na magari mangapi? Tunasoma Paulo alikuwa na magari mangapi? Lakini mbona alikuwa na mshindo tu mkubwa, alikuwa na mshindo, alikuwa na neema, alikuwa na baraka. We kwa nini uishi kwa nabii za kutabiriwa na nyingi ni za uongo? Kipande kikubwa cha nabii unazotabiriwa ni za uongo, nikwambie, ni za uongo, ni za uongo. Na ndio maana unatabiriwa mwaka wa kufanikiwa, ila na wewe vitu vikipanda bei, na wewe unahaha, unalalamika. No mpendwa, hata kama kuna nyakati, kuna mazingira, ni kweli wote wanatamani haki itawale, lakini hapana, hapana, hapana. Ishi kwa unabii ambao Biblia ilikutabiria. Ishi tu maisha ya haki, ishi maisha ya kufuata kanuni za Mungu. Fanya kazi, tumia vichache, sevu vingi. Wewe utakuwa mmoja kati ya mtu atakayestawi sana duniani. Punguza kutoatoa pesa kwa wanaosema chungaji, wachungaji, wachungaji. Unajua hao wengi hawa wengi hawa ni watu njaa. Nitakuja wakati mwingine na clip na kuuliza kwamba hivi kuhubiri, kuwa mhubiri ndio kigezo cha wewe kuto kufanya kazi? Nitachambua vizuri. Simaanishi kwamba kuto kufanya kazi ni shida, ila tu kuwa mhubiri ni kigezo cha wewe kuto kufanya kazi. Kuwa mhubiri ni kigezo cha kuto kufanya kazi. Kwa sababu wengi ndo wanaishia kuwatabiria watu itu wale watu hela ziwatoke. Zikishawatoka basi wale watu wanaishia kuwa ni watu waliochoka fulani katika jamii. Nikutakia wakati mwema na nikutakie uishi mwaka ambao utatembea katika njia za Bwana. Uishi mwaka ambao kwa msaada wa Mungu utatenda makuu kwa njia ya kutembea kwa njia za Bwana. Ukitembea kwa njia za Bwana ni uhakika, imeandikwa katika Zaburi ya kwamba huyu mtu kila itendalo litafanikiwa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.